Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ninaitwa Pastor Schola Mwenda, ni mchungaji wa kanisa la Mount Zion mahala pa Kisota Kigamboni. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Ndugu wapendwa, leo nachukua nafasi hii kuwakaribisha tena kwa mara nyingine. Tumekuwa na vipindi mbalimbali vya mfululizo tukijifunza neno la Mungu kwa nia ya kuimarishana, kwa nia ya kuboreshana, kwa nia ya kupata maarifa. Kwa siku ya leo tena tunacho kipindi kingine. Karibu katika kipindi chetu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Pastor Schola Mwenda, ni mchungaji wa kanisa la Mount Zion mahala pa Kisota Kigamboni. Siku ya leo pia tuna somo zuri sana ambalo linanena kwa habari ya kugusa moyo wa Mungu. Na tunaona kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura yake, kwa mfano wake yeye, na ndani ya mwanadamu akaweka moyo. Na kama mwanadamu alikuwa ni sura ya Mungu, ina maana ya kwamba Mungu pia ana moyo. Amen. Na kwa misingi hiyo tunaona kwamba kama Mungu ana moyo, basi sisi wanadamu pia tunapaswa kugusa ule moyo wa Mungu. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba cha Mithali 8:17 inasema, ninawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona ya kwamba ili kugusa moyo wa Mungu, ili kugusa moyo wa Mungu ni lazima wewe mwenyewe hujitoe kivitendo. Ni lazima wewe mwenyewe utengeneze mazingira ya wewe kuwa na mahusiano na Mungu wako. Ni lazima mwanadamu atengeneze mahusiano ya kuwa na urafiki na Mungu. Ni lazima mwanadamu atengeneze mahusiano ya kuweza kufanya kazi kwa Mungu ili ule utumishi uweze kumgusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuona katika kitabu cha Yona 3 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 10 inasema kwamba neno la Mungu likamwijia Yona kwa mara ya pili kusema ya kwamba ondoka uende Ninawi katika ule mji mkubwa ukahubiri habari niliyokuamuru. Maana yake ni nini? Ukisoma mpaka mstari wa 10 utaona ya kwamba Yona alituma kwenda Ninawi kuhubiri habari njema, habari za ukombozi, habari za kumtumikia Mungu, ya kwamba ule mji umgeukie Mungu. Na utaona ukisonga mbele ya kwamba mfalme aliposikia zile taarifa akalalua mavazi yake akatoka kwenye kiti, na ule mji ukamgeukia Mungu kwa kutubu na kuomba na kuomboleza, na Mungu akagaili yale mabaya ambayo ilikuwa yawapate, kwa sababu ule mji ulikuwa umejaa dhambi, ulikuwa umejaa uovu. Lakini walipogeuka, tazama, Mungu akagaili akawarudisha. Kwamba kumbe ule utumishi ambao Yona alikwenda kutenda, Yona alikuwa amekwenda kugusa moyo wa Mungu, na wale watu wakageuka. Tazama, Mungu akagaili yale maovu na zile baraka au ile neema ikawafikia watu wa Ninawi. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba sifa za kugusa moyo wa Mungu ni ile hali ya kujitoa kwenda kumtumikia. Ule utumishi ambao Yona aliutenda ni kwamba aliugusa moyo wa Mungu na Mungu akaona watu wa Ninawi. Kumbe ziko sifa za kugusa moyo wa Mungu, na sifa kadhaa ambazo zinakupelekea wewe uweze kuona kwamba umeugusa moyo wa Mungu ni ile hali namba moja, kwanza ni unyenyekevu. Unaweza kuona unyenyekevu uliokuwa kwa Yona. Yona aliposikia sauti ya Mungu kwa mara ya pili hakusita, akaenda Ninawi kuhubiri neno. Na kutokana na hilo akawa amegusa moyo wa Mungu na wale watu wakawa wamepata rehema, Mungu akagaili kuangamiza. Lakini pia sifa ya pili ni ile kufunga na kuomba. Wana wa Ninawi waliposikia kwamba Mungu amemtuma mjumbe wake, wao pia walikuwa na sehemu ya kufanya. Unaweza kuona kwamba mfalme aliingia katika kufunga na watu wake wakafunga na kuomba. Na ule mfungo na kuomba tayari ulionyesha kitu kumgusa moyo wa Mungu. Mungu akasikia kilio chao, alafu akaachilia neema ya msamaha, ya akagaili yale ambayo ilikuwa angamize mji wa Ninawi. Kwa nini? Walifunga na kuomba wakaugusa moyo wa Mungu. Lakini pia maombi ya rehema, maombi ya rehema na sifa, maombi ya rehema kwa Mungu. Tunapokwenda kumlilia Mungu, tukamwambia Mungu ya kwamba tunatubu, tazama kuna 1, 2 na 3 tulitenda, Mungu huwa anasikia, Mungu huwa ni Mungu wa rehema. Wana wa Ninawi walipomlilia Mungu waliingia kwenye maombi ya rehema. Na walipomwambia Mungu ya kwamba tunatubu, Mungu turehemu, Mungu sikia kilio chetu, Mungu akasikia akagairi yale maangamizo aliyokuwa amepanga kuangamiza. Tazama, akaachilia neema ya msamaha, nao wakawa huru, wakawa wamemgeukia Mungu. Lakini kipengele cha pili ambacho tunakiona katika zile sifa za kugusa moyo wa Mungu ni kipengele cha kumtumikia Mungu. Kipengele ambacho kinaweza kutumia katika kumgusa moyo wa Mungu ni kipengele kile cha utumishi, kutoa nafasi ya kumtumikia Mungu, kutoa muda wa kumtumikia Mungu ni nafasi peke yake. Unaweza ukatoa muda, hata muda ambao ukaupa nafasi ya kwanza kumtumikia Mungu na ukajitoa kwa muda wako ni zaidi ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayetoa muda ni zaidi ya pesa, ya kwamba huu muda mimi nakwenda kumtumikia Mungu, nitakwenda labda kufagia kanisa la Mungu, nitakwenda labda kuvuna nafsi, kuleta watu kwa Mungu ya kwamba wamjue Mungu, au nitakwenda kuwaombea wagonjwa, au nitakwenda kutumika kwa mayatima, au chochote kile ambacho unaweza kufanya katika ufalme wa kujenga ufalme wa Mungu. Hiyo ni kugusa moyo wa Mungu. Na Mungu anavyokuona kwa jinsi hiyo, Mungu huwa anaachilia neema. Kwa hiyo utumishi wa aina mbalimbali, kwa jinsi ya kujitoa wewe kwa nguvu zako, kwa jinsi ya kujitoa kwa mali zako. Mtu mwingine anaweza kuwa hawezi kufika katika lile eneo, lakini akatumia uwezo wa pesa kuweza kuhubiri Injili, akatumia uwezo wa pesa kuweza kununua Biblia, akatumia uwezo wa pesa kuweza kununua hata maiki za kuweza kuhubiria. Huo ni utumishi. Na ule utumishi sasa unakuwa unamgusa moyo wa Mungu. Na tunapogusa moyo wa Mungu, tunapokea zile baraka za kufunguliwa, tunapokea zile baraka za kuitwa wana wake, tunapokea zile baraka za kusema mimi Mungu niko hapa nione. Unacho kitu cha kusema ya kwamba Mungu kumbuka, kumbuka ambacho nilikifanya katika nyumba yako. Kwa misingi hiyo tunaweza kumuona Mungu pale ambapo tunamgusa katika moyo wake. Jina la Bwana libarikiwe sana.